Hali gani mpenzi mtazamaji wa Bonatv, bwana karibu sana katika YouTube channel yetu tukikuletea matangazo ya moja kwa moja. Leo tupo na mtaalamu wa mashahiri kutoka katika ardhi ya Tanzania, ardhi yenye upako wa vipaji mbalimbali. Hapo zamani za kale bwana, kulikuwa kuna washahiri wengi sana, lakini hawakuwahi kutumbuiza katika upande wa soka. Amepita Mzee Shaban Robert, amepita Mohamed Seif Atibu Zanzibar kule, amepita Haji Gora, wakina Mvungi, wamepita wengi sana. Lakini zama hizi hapa za kidigitali Mwenyezi Mungu ametujalia tupo na mtaalamu Fumao, yeye akitutumbuiza katika upande wa mchezo wa mpira wa miguu. Na leo hapo utapata kusikia mashairi mbalimbali, kubwa zaidi ni dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Wao wamejiandaje kama Dar es Salaam Young African kutumbuiza katika hiyo mechi, kusherehesha. Football sasa hivi imekuwa na matawi mengi sana, na hapa nipo na mtaalamu Bwana Fumao, yeye atatupitisha katika mashairi au mamaghani hayo ambayo yeye ameweza kuandaa kwa siku ya leo. Bwana kaka, mambo yako?
Fresh kabisa.
Tupo vizuri.
Alhamdulillah, mshukuru Allah.
Habari za Ramadhani?
Nzuri, tunafunga, Allah anajalia, naona masiku yanakimbia.
Siku yanakimbia. Ndugu yangu, dabi ya Kariakoo, dabi nzito. Dar es Salaam Young Africa nimekuwa wababe kweli kweli kwa miaka ya karibuni hapa. Simba mmemchakaza vya kumchakaza. Tunaelekea katika huu mchezo mkubwa ambao pengine unachukua taswira kubwa sana katika mpira wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Una kadokezo chochote ambacho umetuandalia, kashahiri chochote ambacho umetuandalia kwa ajili ya huo mchezo?
Shairi lipo nimeliandaa kwa upande wangu wa Young Africans kwa sababu ndo upande wangu ninao imani nao. Tunategemea tarehe 16 April ushindi ubaki Jangwani. Ushindi ubaki Jangwani. Labda niwaambie Simba. Ndoto niliyoiota inasikitisha sana. Tarehe 16 Simba tutawashona. Yani watatapatapa cha moto watakiona. Bora wasilete timu wao Simba na washauri. Simba kwetu wamenasa, lazima tutawadunda. Mayele akiwakosa basi ujue Musonda. Akianza Faridi Musa anayepasha kisinda. Mtani anatoka wapi bwana linakuuliza.
Ndugu yangu, umeenda kugonga mule mule bwana. Bwana Fumao, mimi bwana natamani kujua kitu kimoja. Unachukua muda gani kuweza kutengeneza haya mashairi ama kuandaa ushairi?
Mimi ndani ya dakika chache naandika. Yaani mimi ukiniambia ndani ya dakika moja niandike shairi, naandika beti mbili, moja naandika.
Mashallah, ushawahi kufikiria siku moja utoe sasa katika hii kutumbuiza kawaida on the stages, live performance, utengeneze labda ka album kako sasa ili mradi watu wa Dar es Salaam Young Africa na kufikia huko?
Nimefikiria sana na inshallah mbeleni jambo hilo litakuja. Na nitahakikisha kabla ya Yanga Day nishatoa kitu kimoja ambacho inshallah naamini kitaenda mjini.
Mwenyezi Mungu ajalie katika hilo. Mchezo wa Simba na Yanga siku zote kama tulivyozungumzia ni mchezo ambao una ukubwa wake, una pressure yake. Kuna Dar es Salaam Young Africa na kusikia hapo ukitumbuiza, unasema kwamba au Simba wajiandae, nyie mnakuja mpo vizuri, sio? Kitu gani ambacho kinawapa nguvu ya kusema haya?
We have a good team, we have a quality players ambao tunaamini wanaweza kwenda kuiamua ile mechi. Si mara ya kwanza, wapo wachezaji wengi pale Young Africans ambao wamecheza more than one match ya derby. Tuna Yannick Bangala, tuna Djigui Diarra, tuna Jizi Morocco, tuna Fiston Kalala ile anayotungua kila siku. Kwa hiyo tuna imani nao wachezaji wetu na mchezo utakuwa mgumu. Si kama ninavyoongea, lakini mchezo utakuwa mgumu, ila na imani ule ugumu utaenda kufanywa wepesi na Young Africans.
Bwana Fumao, kuelekea mchezo wa Simba na Yanga, kuna ushahiri ambao umewaandalia kwa mchezaji mmoja mmoja au kila mchezaji ana ubeti wake au kuna ubeti ambao umewajumuisha wote?
Naweza kusema kuna ubeti ambao nimewajumuisha karibia wote. Japo sitomaliza wote lakini wapo hapo. Naweza nikasema Metacha anasidaka poa jaka mshiriki bwana benki matata mamadundo hatari Mwamnyeto kaka beka jobudiki ndo hatari Mwite Ibrahim Baka beki wa Kizanzibari huyu mwanaume kitasa na kaba hadi kivuli Ikifika kwa Lomalisa mali ya tuli ya tuli. Kwake Farid Mussa winga wa Kihispanyori. Anaanzisha Diarra mpa Job Dicksoni. Kwake Yannick Bangala kaiweka kwa Juma Shabani. Aucho Master Controller kaiweka kifuani. Shwaboi hana papara kaitupa kwa Kistefani. Wa kwanza kapigwa chenga, wa pili kalamba tobo. Simba wanalenga lenga wameuona mtego. Bora wasilete timu wao Simba na washauri.
Bwana Simba, ushauri kutoka kwa mshahiri Fumao anasema bora msilete timu kwa balaa ambalo itapatikana katika huo mchezo wa tarehe 16. Lakini hizi ni tambo za nje ya uwanja, kitakachoenda kuamua ni dakika 90. Fumao, Dar es Salaam Young Africa mnamiliki mmoja ya mchezaji ghali zaidi Afrika. Mnamiliki mmoja ya mchezaji ambaye anaimbwa zaidi Afrika. Namzungumzia Fiston Mayele. Pasi na shaka huyo kiumbe na shairi lake maudhui kabisa umemwandalia. Unaweza kuwapa Tanzania?
Hilo ni jambo la wanayanga na Watanzania kufurahi. Labda niwaambie, huyu Mayele ni hatari, hakuna kumfananisha. Anafunga sana magoli, watu anatetemesha. Afrika inamkubali, wewe nani unabisha? Mwite the King Mayele ni Benzema wa Kongo.
Bwana, kwa nini Benzema wa Kongo?
So unaona vitu wanavyovifanya wengi sana. Anakuja huyu anamfananisha huyu, anakuja huyu anamfananisha huyu, lakini the King anasimama pale pale. Yaani sisi Mayele yetu hatumfananishi, wao ndo wanamfananisha na Mayele yetu.
Bwana, mimi nitakuwa muongo sana kama kuna mwanangu sana sijasikia shairi lake. Yaani hapo utakuwa utata.
Ndio.
Abakari Salum Shua Boy, kiungo fundi bamia dimbani anakiosha.
Kiungo fundi bamia dimbani anakiwasha, nani asiyemjua Shua Boy anatisha. Waarabu walikimbia hadi pumzi zikawaisha. Babu kaju, babu kaju, Shua Boy fundi wa boli, kiungo bamia.
Bwana, huyu mtaalamu anaitwa Fumao. Yaani hapa anapata mashahiri, yani natamani hata kusinzia vyombo ambavyo wanavitoa. Bwana, ujuzi ni umeurithi ama ni kipaji cha kuzaliwa?
Tuseme labda niseme nimerithi na pia ni kipaji. Mimi mzee wangu asha kufanya mashairi, lakini hakupata kunifundisha, ni mimi kuiga kwangu.
Niwe mwenye kuiga kwako.
Wanasema vya kurithi vinazidi.
Vya kurithi vinazidi.
Mwenyewe mzee akiniona na appreciate, ananiambia bwana una talent. Yeye alikuwa anafanya mashairi, mwana akiga CD zake, mimi nilikuwa nafuatisha, tunapenda kusikiliza, napenda kusikiliza, na karibu nilipokuwa nakuwa basi nikawa napenda mashairi mpaka nikajua kutunga mwenyewe. Sikufundishwa, nikajua kutunga mwenyewe, kupangilia vina, mpaka nikajua kughani mwenyewe, basi nikajua tu talent Allah amenibariki, basi inabidi niitumie.
Na kwenye sanaa ya ushairi bwana, shida sio kwenye kutunga, shida kwenye maghani pale, kwenye kuzitoa zile sauti zile tanwini zisikike, hapo ndipo kuna baraa. Na kwa mara ya kwanza ulipoanza masuala ya mashairi haya, ulianzia katika upande wa mashairi ya namna gani? Ukiachana soka, aina ya mashairi labda ulianza mashairi ya kutumbuiza masuala labda ya mapenzi ama masuala ya kuhamasisha jamii, ujenzi wa jamii mpya, ama ni mashairi ya namna gani?
Mimi nilianza kuandika mashairi kwanza ya mapenzi. Nimeandika mashairi ya mapenzi. Before hapo kwanza sijui nipo shule, kwenye graduation nini naandika, napiga kwenye imara nini wapi natembea. Ila sana sana mashairi ambayo nimeanza kuandika mapenzi.
Sheikh, unaonekana mtaalamu sana kwenye ile eneo.
Mtaalamu kidogo Mungu anasaidia, tunaandika, tuna writing nzuri kabisa.
Ni ngumu sana kuizungumza Dar es Salaam Young Africa na mafanikio yake hivi sasa bila kumtaja Engineer Hersi, mmoja ya viongozi ambao amelichukua lijahazi katika mazingira magumu na sasa hivi linafika ng'ambo likiwa salama. Huyu kiumbe hana zawadi yake yote ya mashairi kutoka kwako?
Labda ni mjumuishe tu kwenye beti moja. Niseme naipenda Young Africans hainipagi stress, ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi. Nyie hii Yanga tamu na kunenepa lazima.
Uneno unapatikana Dar es Salaam Young Africa. Kuna muda bwana ulimtaja Joyce Lomalisa, Ukasema huyu kiungo wa Kihispaniola. Kitu gani kinakupea jeuri ya kumfananisha huyu Joyce Lomalisa Mutambala na mithili ya Wahispaniola?
Joel Malisa ni fundi. Ameonyesha kitu ambacho alichokuwa anafanya Marcelo pale Real Madrid.
Marcelo.
Pale Real Madrid. Kwa hiyo katika uwanja wa Bernabeu alikuwa anafanya vitu sana nani Marcelo. Kwa hiyo amekuja kuvionyesha Joel Malisa tackling anazopiga, control alizokuwa nazo, mpira unamtii, yani vitu kama hivyo, yani maji anamwaga, yani kwa hiyo kabisa, yani kuna unasaba na Marcelo. Kwa hiyo vitu alivyofanya tumefanya nimtie kwenye ushairi na mbwembwe hizo.
Asante. Stefan Aziz Ki, mchezo wa mwisho anatupia triki. Mchezo wa kombe la Azam Sports Federation kama sikosei, kuelekea katika mchezo wa dabi. Unamwona wapi Stefan Aziz Ki na una kashairi kake ambacho umemwandalia?
Stefan Aziz Ki shairi lake lipo, haliwezi kukosekana. Labda niwaambie. Ni nyota Mbukinabe Stefan Aziz Ki, control pasi za kibabe, mpira una mti, anateleza kama ndobe, kama mkate kwenye ti. Stefan Aziz Ki jamani atakuwepo tarehe 16 atakuwepo. Yupo.
Mbona umeweka msisitizo sana shehe wangu?
Wanamjua. Alishawahi kumpimiaga jamaa mmoja anaitwa Aishi Salum Manula. Alimpimiaga kifaulo kimoja matata sana. Aliruka mbavu kidogo. Hawajatupa madaktari wao wa Simba hawajatuambia kwamba Manula aliumia. Wakaeka siri ila aliumia mbavu.
Bwana, baada ya mchezo wa Simba na Yanga, ripoti ya daktari haikurudi kusema kwamba Aishi Manula alikuwa mzima ama afya yake ilegalega. Mmoja wa wachezaji ambao wamerudi ni kipenzi cha wana Dar es Salaam Young African kwa ukubwa wake, ni Bernard Morrison. Mmoja wa wachezaji ambao ana vitu vingi sana uwanjani, ukiachilia mbali kipaji chake, lakini ile personality yake, namna anavyoweza kuishi na mashabiki na namna anavyoweza kuhandle the game katika ardhi ya Tanzania. Huyu bwana ana jambo lake lote ambalo amemwandalia.
Labda niwaambie tu. Ndio winga ni mzee wa kuchetua, ni Bernard Morrison uwanjani kasharejea. Simba wakae kwa kutulia.
Simba bwana Fumao anakuambia huyu kiumbe Bernard Morrison mzee wa kuwakera dimbani amesharejea. Simba mkae kwa kutulia, mkifanya masela mtaiona akhera. Nimeongezea hapo shehe wangu au vipi?
Kabisa.
Nimo simo?
Umo.
Ah, nipo. Basi bwana, kama unatazama Bonatv hapa nipo na mtaalamu wa mashairi mzee Fumao, mmoja ya vijana ambao wanaturudisha nyuma sana kwa muda mrefu sana. Kama Tanzania hatukupata kusikia vipaji vya ushairi ambavyo vinakuja kutumbuiza katika soka. Katika kusoma kwangu mashairi nilimsoma Shaban Roberts, nilimsoma Mohamed Seif Atib, nilienda Kenya nikamsoma Abdulatif Abdallah, lakini pia Zanzibar yupo Haji Gola. Lakini kwa sasa hivi kizazi hiki namtaja Fumao kama ni moja ya vijana ambao wanaoitendea haki tasnia ya ushairi. Ni kama sanaa ambayo tulikuwa tumeweka pembeni. Huu ndo mziki wa Kiafrika wenyewe. Yaani hii ndo sanaa ya Kiafrika bwana Fumao. Ukiachana na hizi sijui Bongo Flava sijui nini, hii ndo sanaa ya Kiafrika. Kwa wewe unajivunia kitu gani kwa moja ya vijana ambao pengine tukisema tutafute Dar es Salaam hii hampatikani, itakuwa ni adimu kama si mmoja wawili?
Kweli naamini kitu ambacho kilitupwa mkono muda, kilitupwa mkono kwa sababu ya utandawazi, lakini mimi nimeona ning'ang'ane nacho kwa sababu nina uwezo nacho na nitaaminisha jamii kwamba kuna kitu hichi na watu wanapenda. Yaani unajua ladha ya mashairi na ladha ya Bongo Flava tofauti. Sikufichi. Yaani mtu ataisoma, utasikiliza mziki kuna ladha yake. Ukisikiliza kwenye mashairi kuna ladha yake. Wallahi nakwambia kaka Ali. Kama unabisha nenda leo. Sio mimi tu, au kama una mashairi mengine yote rekodi ya mtu mwingine, sikiliza. Alafu kasikiliza na Bongo Flava. Kuna ladha tofauti tofauti unazipata. Kwa hiyo mtu atasikiliza Bongo Flava zake, sasa akiamua siku anaingia kwenye poems anasikiliza safi kabisa.
Unajua hawa watu wa Bongo Flava kwa kiasi kidogo sana tuwazungumzie, unaweza kusema ni kama sauti yao, na kuelewa kwa nini unasema hivyo ni mpaka ifanywe editing kidogo, ipitishwe pitishwe, lakini wewe hapa burudani yako unaweza ukaitoa pasi na kuwa na kifaa cha aina yoyote tu, mtu akaenjoy na akaburudika. Mashabiki wa Dar es Salaam Young African katika mchezo wanahitajika kwa ukubwa wake, ili mradi waweze kuondoka na ushindi. Unazijua dabi za Simba na Yanga hizi. Simba akiwa wengi uwanjani kuna asilimia kubwa sana wanaweza kuondoka na ushindi, na hivyo kwa Dar es Salaam Young African. Una wito gani kwa mashabiki?
Mashabiki wajitokeze Benjamin Mkapa Dar es Salaam, kuwapa wanajeshi wetu support wa Young Africans. Tunaamini kwa wao insha Allah watakuja kupata ushindi. Kwa hiyo wajitokeze mashabiki wengi wa support. Tusiwache Simba tu, hata kama mechi yao Simba ndo hapo nyumbani. Sisi tujitokeze kwa ukubwa wetu, tusapoti timu yetu. Sisi tutapowazomea wale Simba wakati wameshika mpira, watatetemeka, sisi tutapata nafasi ya kwenda kushinda. Hivi unajua makelele yanatia nguvu sana. Yale makelele ya kushangilia yanatia nguvu ya kwenda kushambulia, makelele ya kuzomea yanamkatisha mtu tamaa. Kwa hiyo wajitokeze, tusiwache Simba ndo utawale ule uwanja. Sisi tujitokeze. Maana mwenzetu anataka aeke historia. Sio kwamba atufunge, anataka aeke historia. Sisi tunatafuta ubingwa, mwenzetu kumbe anataka aeke historia. Kwa hiyo sisi mashabiki tunawaasihi wajitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa, tufanye maajabu yetu wananchi.
Waite wa kionjo.
Kwa kionjo. Mashabiki wasilale tu, wajitokeze labda.
Wasilale.
Wasijitokeze. Yaani wasilale tu, yani waje Benjamin Mkapa.
Waje Benjamin Mkapa. Bwana wewe bwana mtaalamu wa mashairi, umeniambia bwana kwa hapo na hapo naweza kupata beti moja. Sisi tunataka utupe kibeti kimoja kuhusiana na Bonatv. Tumesumbua sana katika hili taifa. Hebu tupe sifa yetu kidogo.
Kweli kabisa. Ni mtihani lakini ndio talent ambayo inabidi niitumie. Labda niwaambie tu. Sikiliza kwa makini, emufuatilia hii michezo na burudani ni hapa Bonatv. Kwengine unafata nini emuganda na hii? Hapa ni Bonatv, suluhisho lako wewe. Nimetisha sijatisha?
Hufai. Hufai hata kidogo shehe wangu.
Bwana nimekosea kina.
Hakuna. Umepita mule mule ndugu yangu. Kwa kumalizia swali langu la mwisho. Uko katika Simba na Yanga ambapo ndo mchezo mkubwa sana ambao unachukua taswira kubwa ya nchi. Tuongee ukweli, tuweke upembeni Simba na Yanga. Simba mchezaji gani ambaye anakutisha kwa muda huu hapa?
Kwa muda huu mchezaji ambaye mimi anaweza akanitisha, labda nifikirie sana ni nani?
Mpaka ufikirie shehe wangu haujawaona.
Mimi sijaona, yani pale kidogo mimi kusema ukweli. Wallahi wabillahi thumma wallahi, mchezaji mimi ninayemwandafia ni Moses General Phiri.
Sifiri kwa muda huu hapa kidogo namba yake imekuwa utata. Kuna kiumbe kinaitwa Jean Baleke, kila mechi ya triki goli mbili.
Jean Baleke naenda kumchukua nani beki wa Kizanzibari, naambia Ibrahim Bacca hakikisha kwenye akifurukuta sana akapiga off target.
Akifurukuta sana.
Kapiga off target moja.
Moja.
Sio on target, off target moja. Yule Ibrahim Bacca ni nampa mikoba, naambia wewe kadili na huyo anayemfananisha na kiumbe wetu Mayele, kadili naye. Yaani Nabi atamwambia wewe kadili, wewe nakupa kazi moja, wewe dili na Baleke. Basi.
Mwaka huu 2023 Jean Baleke ameshinda magoli 14. Fiston Mayele ameshinda goli 4 kwa mwaka huu 2023. Kwa nini ukiumba umuogopi?
Mimi siwezi kumuogopa kwa sababu si forward ambaye anaitisha akikutana na wachezaji wanaotisha. Yaani ni forward ambaye anaenda kukutana na mabeki wanaotisha. Jean Baleke ana utofauti sana na Fiston Kalala Mayele. Baleke anasubiri mali apewe, ashinde. Si mchezaji ambaye anatoka na move anakimbia mwenye mpurukushani kama Fiston. Fiston atabanwa vipi, atachomoka, atatafuta hata goli moja. Sasa yule akibanwa atachomoka wapi? Na mchezaji ambaye anasubiri apewe mali ascore, atengenezewe Mayele anaweza kujitengenezea, akimbia na watu more than two kabisa, anakimbia na watu kabisa na anaenda kushinda. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana nguvu, anaweza tofauti na Baleke. Mchezaji ambaye anasubiri Chama mwekee ashinde, huyu anamwekea ashinde, kapewa. Kwa hiyo off target moja atapiga.
Atapiga off target moja. Uona muhofia Moses Phiri kama atapewa namba. Lakini sio Jean Baleke.
Generali basi. Si Jean Baleke.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana mtaalamu huyo Fumao Mashahiri, moja ya kijana ambaye kwangu mimi ananikosha, alinipigia shairi moja la Bakari Sarum Shua Boy walivyokuwa wameenda Tunis kama sikosei, walivyorudi dhidi ya Africans. Shairi moja lilinikonga sana. Na leo alikuwepo hapa Bonatv, ametupitisha kama ulivyokusikia vina mbalimbali umeweza kuvisikia, mashahiri ambayo yamepangwa. Unaweza kusema ni kama kiumbe ambaye anaingia maabara na kutoka muda huo anarudi na product ambayo wewe ulikuwa unahitaji, unasema yes, hiki ndicho ambacho nimemtuma haji nacho. Kwa kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Langu jina ni Ali Mlanzi, nikutakia utazamaji mema wa vipindi vinavyoendelea Bonatv. Kwa herini na waga, msiseme na wakimbia warochelewa Arabu kwa upanga na jamvia. Niwekeni mahala pema moyoni. Naitwa Mlanzi.